Nyinyi wote katika nyumba ya Bwana, wale ambao mnanitazama na kunisikiza na kuniona, basi jisikie huru katika ibada ya siku ya leo. Nitaenda kuzungumza mambo machache tu, kwa sababu vitu vingi vimepita tangu tulipoanza ibada ya asubuhi. Mchungaji alipoanza ibada ya asubuhi, tumekuwa na kipindi kingine cha pili. Mtumishi wa Mungu akahubiri kuhusu wazazi na kuhusu watoto, maana alisema, alifunza kuhusu uhusiano wa mtoto na mzazi, na ujumbe huo ulinigusa sana. Sijui kama wewe ulibarikiwa na ujumbe huo. Na nikaweza kujifunza katika ujumbe huo kwamba unapokuwa na mahusiano mazuri na mtoto, mtoto wako anakuwa katika kimo kizuri chenye hekima. Na watoto mnapokuwa na mahusiano ama urafiki mzuri na wazazi, then unapata kwamba utaishi maisha mazuri. Kikubwa sana ambacho nilikiona pale pia, sawa na hiyo Efeso 6:1 ya kwamba mnapokuwa mnawatii wazazi wenu na mnakuwa kwamba mnaongeza siku zenu. Sema nibadilishwe hii ya kelele kelele. Si kama zimeisha huko mnipe waya. Yaani ukitii wazazi unakuwa unaongeza siku zako. So nikawa najiuliza katika maisha kwamba kumbe kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya, lakini vitu vile haviwezi vikaongeza maisha. Asante. Yes. Kumbe ukitaka kuongeza maisha yako inabidi ya kwamba uweze kuwatii wazazi. Kwa hivyo nikapata kwamba kumbe watu ambao wakati mwingine wanapatana na vifo vya ghafla, si kwa sababu eti wamegonjeka ama si kwa sababu eti wale watu walikuwa na mambo fulani. Hapana, nikapata kwamba kumbe kuna premature death ambazo zinatokea, na zinatokea kwa sababu ya watu ambao hawajatii wazazi wao. Hivyo inamaanisha kwamba kumbe mtu kwa kutokutii tu wazazi unaweza ukafa ama unaweza pata kifo cha ghafla. Haleluya. Na ndiposa nikasema kwamba ibada hiyo ama fundisho hayo yamenibariki sana ya kutii wazazi. Sijui kama wewe umejua hilo ya kwamba kumbe unapotii unapata uzima. Kwa hivyo uzima unaweza kuja kwa njia mbili, maybe ni ya kwa kutii wazazi wako na kwa kupokea nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna uzima unakuja kwa njia ngapi? Njia mbili. Ya kwanza ni kupokea Yesu, maana waliye ndani ya Yesu wako hai. Naam, wanaoheshimu wazazi wao wanaongezea uzima ama wanaongezewa maisha. Anyway, tunataka tusome ama tujifunze kitabu ambacho ni cha John ama Yohana 11. Nitaenda kufundisha habari ambazo ni za Lazaro, na amini kwamba kila mmoja wetu amewahi kusikia habari hizi. Ndio maana nikasema nitakwenda tu kuguzaguza kwa haraka kusudi tupite. Kama ningepata uwezo ningefundisha kitabu hiki chote kusudi tu kila mtu aweze kuelewa. Kwa hivyo ninaomba Mungu aniongoze na kuongoze pia kusudi upate kitu mahali hapa. John chapter 11. Kitabu hiki nilipokisoma mimi mwenyewe niliweza kupata kwamba kitabu kizima, chapter 11 of John inazungumza, ina ujumbe mara tatu ambayo umegawanya, ambao ujumbe wa kwanza, point ya kwanza inazungumzia kuhusu spiritual sickness, ugonjwa wa kwanza, hiyo point number 1. Point number 2 inazungumzia kuhusu Spiritual dead. Number 3 inazungumzia ile inaitwa physically dead. Hallelujah. Kiswahili wanasema point number 1 nimesema kwamba inazungumziwa kuwa ile ugonjwa wa kiroho. Number 2 nikasema inazungumzia ile kifo cha kiroho. Number 3 nimesema inazungumzia kuhusu kifo cha kimwili. Naamini kwamba umeipata hiyo. Kwa hivyo unaweza tafuta Biblia yako, tuendane pamoja na wewe. Kitabu cha John chapter 11. Nitasoma kwanza, nianze na 1 tukiendelea. Nafundisha tu polepole hapo kwa sababu already nimeshakupatia pointi tatu ambazo ungekuwa umeshaziandika. Hata kama sitakuzia vizuri, utaenda kuzichunguza nyumbani mwenyewe, na siku Mungu atatupa neema tutakuja kuzifafanua zaidi. Basi ninaanza kusoma kitabu cha Yohana 11:1 inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Nduguye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu, akamvuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni ugonjwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huu. That's why nikasema point number 1 inazungumzia kuhusu spiritually sickness. Na ndio maana hapa Yesu anasema ya kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, bali Bwana hawezi kutukuzwa. Inaendelea kusema hivi, ninaruka hapo verse 8 inasema, na wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikwenda walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi 13 nasema, lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari za kulala usingizi. 14, basi hapo Yesu akawaambia, hawezi ama wawezi waziwazi Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Nitaenda nikiimba mashairi. Sitaki kuimba mashairi hapa kwa sababu ni ujumbe ambao tumeshahubiriwa sisi wote tangu Sunday school, tangu tukiwa wadogo na tumekuwa wakubwa. Hapa mimi nipo tu kukuongezea ufunuo, nipo tu kuweza kukuongezea kitu juu ya hiyo. Na kwa wale ambao wananifuata online, naamini kwamba umetega sikio lako. Naamini kwamba umetega sikio lako hapa. Nimesema kwamba tumeona hapa maumbu ama madada za Lazaro wanaenda kwa Yesu, wanapeleka ujumbe wa Lazaro kuwa mgonjwa. Wanapeana ujumbe kwa Lazaro kuwa mgonjwa. Kwa hivyo ujumbe waliopeleka Martha ilikuwa wanapeleka ujumbe wa mgonjwa. Huo ndio ujumbe waliopeleka kwa Yesu.
Sio ujumbe wa mauti. Lakini ujumbe huo ulipomfikia Yesu, Yesu anaanza, analeta sasa, anaonyesha ndani ya ujumbe wa Martha na Mariamu, ndani yao Yesu anafafanua ama anaonyesha kifo ndani yao, na ndiposa anajibu kwa kusema kwamba ugonjwa anaoumwa Lazaro sio wa mauti. Hii inamaanisha kwamba madada zake walipopeleka ujumbe, walipeleka ujumbe wa ugonjwa, nao hawakukuwa na ufahamu kwamba Lazaro anaweza kuwa amekufa. Haleluya. Na hii nataka kuanza kuingia ndani kidogo ukaelewe kitu na ukafahamu, maana ninafundisha. Unaweza kuwa na mtu ambaye anaishi, unamwona huyo mtu anatembea, anaongea, anapumua, lakini kwa macho ya kawaida ukafikiri kwamba mtu yule ni mzima. Kama sawasawa na Martha na Mariamu walipoona Lazaro wakafikiria kwamba Lazaro yuko mzima. Kwa hivyo wakaenda kwa Yesu, wakienda kumuita Yesu kusudi aje kuponya, pasipo kujua kwamba Lazaro alikuwa tayari amesha kufa kitambo. Haleluya. Nafikiri ya kwamba hili kwa macho ya kawaida na watu wengi mmeshai kuona. Kuna watu ambao wamewahi kuitwa, maybe wamewahi uguza watu kwenye hospitali ama kule nyumbani. Unasikia mama ama yule mgonjwa unayemuuguza anakuambia niitie mtoto fulani aje, ita kijana fulani aje, nataka kuzungumza naye. Yule mtu baada ya kugonjeka kwa muda mrefu anaanza kukuambia story kama hiyo, wewe ndio unamlinda. Wewe kwa macho yako ya kawaida utaona huyu mtu yuko sawa, utaona paka amepona na anaweza akatoka hata akatembea. Lakini kwa mawazo yako nafikiria kwamba mtu yuko hai. Lakini mtu yule hayuko hai, kinachomtembeza ni roho tu. Lakini yeye mwenyewe alishakufa. Na ndiposa unapata watu kama hawa anapokuambia niitie mtoto fulani, unapoenda kuita yule mtoto, unapotoka tu hapo ukirudi kwa nyumba alishakufa, unapata amekufa. Ni roho anakuambia kwamba sitaki kukufa mbele yako ukiniona, ondoka uende. Maana ni makosa sana kuona mtu akifa. Haleluya. So hapa kwa kina Lazaro ama kwa kina Mariamu, wao wanaenda kwa Yesu wakidhania bado wako na Lazaro. Lakini wanapofika kwa Yesu, Yesu anawaambia ukweli ya kwamba yule mtu amekufa, ijapo kifo chake kitakuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Lakini hawakuamini. Ukisonga pale mbele hawakuweza kuamini. Maandiko yanasema waliporudi nyumbani sasa walipata Lazaro ameshakufa, maana walikuwa wamepeleka ujumbe Yesu akuja aponye. Lakini wanaporudi wanapata Lazaro amekufa. Na wenyewe wanasema tena, na unapopata alipokufa wakamzika, hawakumngoja tena Yesu. Lakini Yesu aliambia mandugu zake, ama aliambia wanaitwaje, aliambia wanafunzi wake ya kwamba sasa twende tukamuone Lazaro, because maandiko yanasema alipopata ujumbe walingojea kama siku tatu, na siku ya nne ndio walienda. Walipofika kwa boma, maandiko yanasema naam, wakamwambia, Yesu akauliza, mumemweka wapi? Mumemweka wapi? Basi wakamuonyesha. Lakini walimjibu hivi, Bwana, angalia, imepita siku 4 na Lazaro angalia sasa ananuka. Haleluya. Tayari amekufa, amezikwa, yupo kaburini. So Yesu alichokifanya yeye mwenyewe aliambia Mariamu, sikukuambia kwamba ukiamini, ukiniamini utakuwa unaishi, na pia ukiamini atafufuka. Lakini Mariamu akamjibu Yesu, mimi naamini, niliamini kwamba siku za mwisho ndipo Lazaro atafufuka, kwa sababu saa hii yuko kaburini.
Na ndiposa nilianza kusema kwamba point number 1 ilikuwa this, inaitwanga spiritual, ni ugonjwa ule ambao ni wa kiroho. Haleluya. Spiritual sickness. So wao walikuwa wamepeleka ujumbe kwa Yesu kwamba huyu jamaa ana shida ya ugonjwa, lakini Yesu ameleta, amefunua habari za mauti. Hii inamaanisha kwamba yoyote ambaye yuko na gonjwa ambalo ni la kispiritually, unapokuwa with a spiritual sickness, already physically you can walk, you can talk with your somebody, but in inner ama kindani, already wewe unapoonekana mbele za Mungu, wewe ulishakufa kitambo. Sijui kama mtu ananielewa. Ndiposa nikasema katika ile point number 1 yetu ambayo inaizungumzia spiritual sickness, wao walipeleka mashtaka kwa Yesu, mashtaka ya kufa ama mashtaka ya magonjwa ya kiroho. Lakini Yesu anaposikia yale magonjwa ya kiroho anasema, basi nyinyi mnamuona anatembea, lakini kwangu mimi amekufa. So Yesu anapokuja anajua kwamba Lazaro is a spiritually dead, ameshakufa, ameshakufa kiroho. Lakini wao walikuwa wanamuona akitembea, na ndio maana walipofika tu kwa Yesu kupeana ujumbe nyumbani, Lazaro akakufa. Kwa sababu hii inakuanga hivi katika anga ya kiroho, mtu unaweza kuwa unatenda dhambi lakini bado uko tuna baraka zako, uko na nguvu, unaendelea tu. Hiyo neema Mungu alikupa bado uko nayo. Lakini shida ni hii, siku tu ambapo ile dhambi zako zitamfikia Mungu, hapo hapo ndipo effect ya mwili wako itaweza kutokea. Na watu hawajai kujua hii. Na ndiposa nikasema kwamba ni makosa sana mtu kuwa yeye ako na ugonjwa wa kiroho. Ni makosa sana kugonjeka ugonjwa wa kiroho. Ni makosa sana kuwa mgonjwa katika sehemu yako ya ulimwengu wako wa kiroho. Maana unapokuwa umegonjeka ulimwengu wako wa kiroho ama ndani ya roho yako, hapo hapo it is very dangerous kwako, kwa sababu siku ambayo itafikia Mungu kwamba wewe una gonjwa la kiroho, basi hapo ndipo mwili wako utaanza kutofika sasa. Na ndiposa naona waliporudi nyumbani walipata Lazaro amekufa kitambo. Waliporudi nyumbani walipata amekufa, lakini walipotoka waliwacha akiwa mgonjwa. Ni kwa nini wanapofika kwa Yesu anakufa? Ni kwa sababu mashitaka imefika kwa Mungu. Na ndiposa maandiko inasema kwamba nimesikia kilio chenu. Mungu anaposhuka, unaposoma Kutoka, anaposhuka kwa Musa anamwambia nimesikia kilio cha Waisraeli na ndiposa Musa nimeshuka. Ina maana kwamba siku tu Mungu ataweza kureceive message yako, hiyo ndio siku Mungu atarespondi kwa mwili. Na ndiposa nikasema kwamba tatizo ya kuwa na spiritual sickness ama kuwa na magonjwa ya kiroho, shida hiyo ni shida kubwa sana, kwa sababu wakati umegonjeka na mgonjwa wa kiroho, hapo ndipo mwili wako unaanza, ila hauwezi kuanza kwa saa hiyo. Mtu anaweza kuwa na afya tu, unatembea, unaishi, uko sawa, unatembea, lakini ndani ya roho hauna kitu. Mchungaji asubuhi akasema neno peke yake ndio linaweza kufanya wewe ufaulu katika maisha, lakini uwe una pesa na una neno, inamaanisha wewe ni mkebe tu. Na ndio maana maandiko yanasema heri masikini walio wa roho, maana roho ndiyo neno. Si kwamba wewe ati wakisema masikini wa roho unasema ati sasa wewe ukose kutafuta ukae tu masikini kwa sababu umejazwa roho. Hapana, wanakuwa wanazungumzia yule mtu ambaye yeye ako na neno ndani yake, hata kama hana pesa lakini amejazwa neno. Maandiko yanasema heri mtu kama huyo, kwa sababu unaweza kuwa masikini kifedha, kifinancial, unaweza kuwa very poor, lakini before God wewe you are a rich man. Sio kama unanielewa? Na ndiposa niko hapa leo kukuambia Hizi pointi tatu ambazo nimekupatia, ya kwanza ambayo nimesema kwamba it is very bad wewe kuugua ugonjwa wa kiroho, kuwa na shida ya kiroho. Kwa hivyo it is better on you ama it is better to you kumaintain spiritually upande wako. Haleluya. Kwa sababu nikasema siku ambaye wewe utagonjeka, utakuwa na ile ugonjwa na bado tu upo tu, hauendelei kutubu wala kumrudia Bwana na kutafuta neno, siku hiyo ujumbe utamfikia Mungu, hapo ndipo utaanza kuona mwili wako unaenda ukipata shida, ama ndio unapatanga hapo mtu anagongwa na gari barabarani, ama ulikuwa na kazi inaisha, ama maybe ulikuwa maybe wewe ni mtu fulani unaheshimika, heshima yako inaisha. Watu wengi walizaliwa na maheshima, watu wengi walikuwa na maheshima, lakini heshima zao zimeondoka kwa sababu ya mambo machafu ambayo wameyafanya ndani ya nafsi ya kiroho. Mtu anajiuliza hiyo kiroho inatumika namna gani? Ama mtu anaweza kuwaje spiritually sick? Na nikasema hivi, kitu ambacho kinaambukiza watu ama kinafanya watu wawe spiritually sick ni mdomo wa watu. Mara mingi mdomo wako unaweza kufanya uwe spiritually sick. Macho yako inaweza kufanya uwe spiritually sick. Miguu yako inaweza kufanya uwe spiritually sick. Mikono, kwa sababu vile nasema kuna watu ambao katika maongeo yao wamekuwa watu wa masengenyaji, watu wa fitina, watu wa uongo. Basi kila siku mwanadamu unapokuwa unaendelea kudanganya, unapokuwa unaendelea na uongo, unapokuwa unaendelea na masengenyaji, katika nafsi yako unaendelea kuinject, yani unaendelea kuwa injected ndani ya spiritually, unakuwa mgonjwa kiroho, kwa sababu vile vitu unavyovilisha roho, roho haitaki. Vitu unavyovilisha roho havitakani viwe ndani ya roho. Maana maandiko yanasema kwamba roho wa Mungu akai pahali pachafu. Na sasa unapata masengenyo ni uchafu, unapata fitina ni uchafu, unapata uongo ni uchafu. So wakati unaingiza katika nafsi na katika roho yako, unapata automatically unafanyika spiritually sick. So Lazaro akawa yeye ako spiritually sick, na ndiposa madada zake wakasimama wakimwambia, wakaenda kwa Yesu wakimwambia Yesu, Bwana, yule ambaye ulimpenda hajiwezi. Hii inamaanisha kwamba Lazaro before, Lazaro alikuwa ni rafiki ya Yesu, Lazaro alikuwa ameokoka, lakini baada ya muda kidogo Lazaro alifail. Lazaro alirudi nyuma, akaweza kujichanganya kwa vitina, akaweza kujichanganya kwenye masengenyo, akaweza kujichanganya kwenye roho mbaya, na ndiposa Lazaro akarudi akawa mgonjwa wa roho. So anapofika kwa Yesu ama wanapofika kwa Yesu, Yesu anapoangalia anaona ni kweli huyu jamaa kadi yake inasoma kwangu, ni rafiki yangu. Na ujumbe huo tulipokuwa tukisoma nilisema ina sehemu tatu, na ni zaidi, hata si tatu tu, ni zaidi ya tatu, kwa sababu unapata hapo, ukifika pale unapata kwamba sasa anasema kwamba ugonjwa huu si wa nini? Si wa mauti, ni ugonjwa ambao utamtukuza Mungu. Lakini hapo hapo wanataka kurudi, na anapo wanataka kurudi anaambia wanafunzi wake, basi turudi twende kusudi nikaende kumuona nani? Kwenda kumuona Lazaro kusudi niweze kumwamsha. Lakini wanafunzi wanamjibu, Bwana, juzi ndio tulikuwa huko, mbona tena ulifukuzwa ama tulifukuzwa huko, unataka tena tuende? Lakini Yesu anasema ya kwamba, anasema hivi, wacha nisome hapo kusudi tu tuendelee tuone anasema nini. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai.
Hiyo ni swali nawauliza. Mtu akitembea katika nuru ama mchana atajikwaa ama anaweza akajikonga? Mm-hmm. Kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. So wale wanamjibu kwa sababu anaiona nuru ama anaona mwangaza hawezi akajigonga. So hii inamaanisha kwamba story hii ambayo ni ya kitabu cha Yohana 11 ina mafunzo mengi, kwa sababu ni unabii ambaye alikuwa anafundisha. Siku moja mwalimu ama mchungaji wetu akatuambia hapa kwamba wakati unasoma kitabu hiki, wakati unasoma kitabu hiki akijaandikwa, ama akatuambia kwamba wakati unasoma kitabu hiki wewe ndiyo umeandikiwa. Haleluya. Wale wamekiandika, lakini wakati unasoma sasa wewe ndiwe umekiandika sasa, ama umekipokea. So hapa wakati alikuwa akifundisha hii ama akiwaambia habari za mchana, inamaanisha kwamba Yesu anaonyesha kwamba alikuwa amejaribu kwenda kwa Lazaro baada ya kupewa ujumbe kwamba Lazaro yuko mgonjwa. Yesu alijaribu kwenda kwa Lazaro, lakini kwa sababu alienda kwa Lazaro usiku, inaonyesha kwamba Yesu alikuwa anafukuzwa. Sijui kama mtu ananielewa. Na ndiposa wale wanamkumbusha, tulienda huko tukafukuzwa. Je, unasemaje tena ya kwamba turudi huko? Lakini anamwambia saa hii imekuwa mchana. Ni kwa sababu gani imekuwa mchana? Ile usiku anayezungumza siku zote, kumbuka kwamba kwa Mungu siku zote hakuna usiku wala mchana, ama kwa Yesu hakuna usiku wala mchana, bali mchana imewekwa kwa ajili ya binadamu. So inamaanisha kwamba kwake Lazaro kulikuwa ni usiku. Wakati Lazaro ametenda dhambi, amepata ile spiritual sickness, kwake kumekuwa usiku. So Yesu anapokuja kwa Lazaro anapata kuna kilima ama kuna mwamba, kumewekwa mipaka, hawezi akaingia. Na ndiposa anasema kwamba wale wanamwambia tulifukuzwa. Inamaanisha kwamba Yesu alienda pale, lakini akapata ndani ya Lazaro kuna dhambi zimeingia. So Yesu hangeweza kupita, alikuwa anarudi tu, na si kurudi, alirudi mbio kwa sababu ni kufukuzwa, anafukuzwa. Ndiposa nikasema wakati mwingine unapokuwa na magonjwa ya kiroho, yale magonjwa yanakuanga vita upande wako wa kiroho, yanakuanga kama vita, yanakuwa kama ukuta. Wakati mwingine Yesu ama Mungu anapokuja kwako na umetenda dhambi, ile dhambi inakuwa silaha kwa Mungu. So Mungu anapoona inakuwa inarudisha uwepo wa Mungu nyuma. Na ndiposa anasema ya kwamba tukienda usiku raundi hii, tukienda mchana hatutajikwaa. Naamini kwamba wakati yote tulifukuzwa ilikuwa ni nini? Usiku. Nakumbuka mambo ya usiku ni mambo ya dhambi. Ndiposa niko hapa kukushauri na kukwambia kwamba wakati wewe unaendelea kutenda dhambi, utajitia hiyo spiritual sickness ndani yako. Na wakati unajitia spiritual sickness, itaunda ukuta. Utasimama kama vile kuta za Yeriko. Utasimama kama kuta za Yeriko. Kumbuka wana wa Yeriko walikuwa wameweza kutenda dhambi, na kwa hivyo wakatengwa sehemu moja, na ile sehemu moja ikawa imewekwa ukuta mrefu. Na ndiposa wakati Mungu alikuwa anamtumikia Musa, sasa anamwambia Musa atuma watu waende wapeleleze ile mji, waone kama watashinda. Maana wale watu ambao ni wapelelezi ni wainjilisti ambao wanaenda kuhubiri, ni manabii wa Bwana wanaenda peleka injili katika dunia. Maana Yeriko ilikuwa ni nchi ya dunia, nchi iliyotenda dhambi, watu waliojitenga sehemu fulani, wakasema sisi tu ni wenye dhambi. Na ndiposa niko hapo kukwambia ya kwamba uache dhambi. Wewe ambaye uko na masengenyo, uache kunajisi ulimwengu wako wa kiroho. Wewe ambaye uko na vitina, uache kunajisi ulimwengu wako wa kiroho. Wewe ambaye uko na roho mbaya, kuwa na roho mbaya pia inaweza ikafanya wewe unajisika katika ulimwengu wako wa kiroho. Kuwa na hasira inaweza ikafanya unajisike, uwe na ile spiritual sickness. Na nimekwambia spiritual sickness inafanya Mungu anapotaka kuja kwako anashambuliwa, anakimbia. Maandiko yanasema wakamwambia, hivi Wayahudi walitufukuza, mbona unataka turudi? Lakini Yesu amewaambia wacha twende tukamwamshe Lazaro. Sasa wakaanza kubishana, Tulienda tukafukuzwa, mbona unataka turudi? Lakini Yesu anawatia moyo, anasema saa hizi Lazaro amesha kuwa mzuri. Yaani inamwonyesha kwamba baada ya mandugu madada zake kutuma ujumbe kwa Yesu, wale madada zake Lazaro walikuwa wanamshikilia imani, walikuwa wanamshikilia Lazaro imani, walikuwa wanamuombea, maana walimpenda Lazaro. Lazaro alikuwa dada yao. So katika hali ya kumwombea na mambo gani, nguvu za ile magonjwa alizokuwa nazo, maana tunajua kwamba yale magonjwa yalikuwa ni dhambi ndani yake, basi zile nguvu ziliweza kuisha nguvu ya magonjwa yale yaliweza kuisha nguvu, dhambi zile ziliweza kuisha nguvu, kwa sababu Lazaro anasaidiwa, ameshikiliwa na madada zake. Na ndiposa wakati mwingine nilizungumza nikasema it is better to have a lot of friends. Ni vizuri wakati mwingine kuwa na marafiki wengi ama kuwa na marafiki wema na kuangalia marafiki ulio nao. Marafiki, kuna marafiki ambao wanaweza kukuokoa wakati uko kwa shida. Kuna marafiki ambao wakati umelemewa, wewe ni mgonjwa, wanaweza wakakuombea. Kuna marafiki ambapo umelemewa hata physically wanaweza wakakusaidia. But kuna marafiki wengine hawawezi wakakusaidia. Kuna marafiki ambao unaweza kaa nao wakati uko na shida wanakimbia. Na pia kuna marafiki ambao wakati unaishi nao siku zote wanataka wewe upate shida, ndiposa wakuseme kwa watu. Lakini hawa waliyekuwa na Yesu, waliyekuwa na Lazaro, walimshikilia Lazaro, na hata wakaamua kuenda kwa rafiki ya Lazaro mkuu ambaye ni Yesu, wakimwambia Bwana tusaidie. Mimi sijui ni rafiki gani ambaye wewe unakaa naye. Sijui ni rafiki mgani ambaye wewe umemchagua. Sijui ni rafiki gani ambaye wewe unaishi naye na kukaa naye na unashirikiana naye katika vitu vingapi. Maana wale waliyekuwa na Lazaro waliishi kama mandugu, waliishi kama maumbu, waliishi kama madada. Marafiki wa saa hii anapokuangalia wewe, aswa kama ni mwanaume, anapokuangalia wewe haoni kama wewe ni dada yake. Akikuangalia anaona nyama tu. Saa hii marafiki wa saa hii, kama ni mwanamke akikuangalia anaona pesa tu. Inamaanisha kwamba urafiki ulishakimbia kwa watu. Saa hii urafiki wa saa hii ama watu wa saa hii, hata ndani ya kanisa unakaa na mtu hata hujui jina lake. Unakaa na mtu unapata umeshiba, yeye ako njaa, na hamjuani, mnaishiriki kanisa moja, lakini unapata mtu kwa barabara unampita tu. Upendo ulishaondoka kwa watu nowadays. Ni nani tunaweza pata wapi Mariamu? Tunaweza pata wapi Martha ambaye anaweza kuwa kama, anaweza kukuika mfano wake, ambaye anaweza kuona kijana kama huyu akasema huyu ni ndugu yangu. Tupate wapi Mariamu ambaye anaweza akakupata barabarani akakuita ndugu, akakuita dada? Dunia tumeelekea wapi? Yaani saa hii ni kwa sababu hujazaliwa na mtu, ukimwona barabarani hauwezi ukaona ni dada yako. Saa hii tembea barabarani usalamie mtoto wa mtu, uone msichana mzuri, mwambie dada shikamo, ama habari dada. Atakuuliza mimi dada yako. Ama patana na mama tu, muulize habari yako mama. Atakuuliza mimi ni mama yako nimekuzaa. Kulikuwa na mwingine ni soso. Nilienda kwake nikitaka maji ya kunywa, kwa nafanya kazi wakati huo. Nikamwambia sos, mambo? Tafadhali naomba maji. Akanitazama vizuri akaniambia, sos, wewe una kabisa ukiniangalia wewe, akapenduka vizuri, unaniangalia huku mimi ni sos. Unasema nini? Toka hapa kabla sijakuitia mwizi saa hii. Na ni kweli ni mama wa miaka 60 kuelekea juu. Mtu ambaye nikimwangalia amemshinda rika mama yangu. Lakini ananipendukia nyuma, ananiambia niangalie vizuri. Hii mwili ni ya soso. Yeah? Ananiuliza, hii mwili ni ya soso? Kama hujaniona ungepita, si kuja kuniita soso. Tupate wapi kina Martha na Mariamu waliye na upendo, ambaye atasema huyu Lazaro ni dada yangu, huyu Lazaro ni ndugu yangu, huyu ni umbu langu, ambaye atasimama wakati una shida, hata akikupata barabarani ataenda kukuombea msamaha, ama ataenda Kutafuta jamii yako aseme nimempata huyu ameanguka barabarani, kwa barabara, na ameniambia anaishi huku, nimeamua nimlete. Saa hii patikana, juzi nimepita hapa Msesa, nikaona jamaa mmoja mwanaume anaanguka kifafa pale. Alikuwa anatembea tu abruptly tu, jamaa akajiangusha pu. Saa hiyo kivumbi cha watu. Watu wametoka mbio, wamekuja mbio kwa mtu. Kufika pale jamaa ameanza kutoa povu. Mbio, watu wanatoka tena mbio tena. Hapana, huyo ni kifafa, atakuambukiza. Atakuambukiza. Sasa nikajiuliza, hii ni kifafa tu. Huyu mtu si ati ni vampire, ni mwanadamu wa kawaida ambaye na yeye maybe ana bibi na watoto kama yeye. Alafu mnakimbia mnasema atawaambukiza. Nani anaweza akasaidia mwingine? Dunia tunaelekea wapi? Wakati upendo ulishaondoka kwa watu. Hatuna upendo. Upendo umeondoka hata ndani ya kanisa. Ndiyo ninaposema najua kwamba kanisa ni dhehebu na ni ushirika wa watu walioungana kwa ajili ya kuunda dini. Ni sawa, lakini emu yao ama malengo yao ilikuwa ni dini iongoze watu kwa Mungu. Lakini kwa sababu gani hatuongozi watu kwa Mungu? Kwa sababu gani kanisa ya sasa ni hafifu? Kanisa tumeanza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Napata Mkikuyu anaenda tu kwa kanisa ya Mkikuyu mwenzake, na wao ndio wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Na pia unapata yule anasaidia ni jamii yake. So tumebaki Mluya asaidie Mluya, Mluya shiriki kwa Mluya, Mkikuyu enda kwa Mkikuyu. Ndio kienda kwa Wakikuyu ni Wakikuyu tupu, enda kwa Waluya hakuna Mkikuyu. Injili imeshaondoka, upendo wa Mungu ulishaondoka. Lakini nikasema ya kwamba mambo hayo yote yameletwa kwa sababu ya ugonjwa wa kiroho. Tunakubali kupokea ugonjwa wa kiroho kupitia mavitina, roho mbaya, kupitia ile mambo ya kishirikina na usharati, mambo mengine ambaye Mungu hapendi. Kwa sababu wakati unaenda kinyume cha Mungu, automatically unakuwa spiritually, umekuwa spiritually dead, ama unapatikana na ile gonjwa la kiroho. Anyway, wacha nirudi pale. Maana maandiko yanasema kwamba tunaenda kumwamsha. Nikasema kwamba tulipoanza kusoma wale walipeleka ujumbe wa ugonjwa, lakini Yesu anaporudi anakuja kudili na nini? Mauti. Lakini anawaambia nini? Anakuja kudili na mauti. So inaendelea kusema 13 kwamba lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari za kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia haiwezi waziwazi Lazaro amekufa. Kumbuka niliwaambia kwamba ninazungumzia kuhusu spiritually sick na ninazungumzia kuhusu spiritually dead na physically dead. Hapa Yesu anawaambia kwamba wao walidhania kwamba Lazaro amelala, lakini Yesu anawaambia wazi wazi kwamba amefanya nini? Hajalala, amekufa. Ndiposa ukiendelea pale mbele tunapata kwamba wanasema kwamba Lazaro ako ndani ya kaburi, imekwisha siku ngapi? Siku 4. Lazaro yuko ndani ya kaburi. Inamaanisha kwamba huyu mtu physically alikuwa ameshafanya nini? Ameshakufa. Lakini kumbuka kwamba wale waliokuwa wamesema mwanzo kwamba kitu kimemuua ilikuwa ni nini? Ni spiritually sick ndio imemuua Lazaro. So yeye amesema kwamba tunaenda kumwamsha nani? Tunaenda kumwamsha Lazaro aamke. Na unapoenda kujisomea pale mbele utapata kwamba anapofika hapo Lazaro amekufa, na anasimama kwenye kaburi anaita Lazaro njoo. Lazaro anaamuka anakuja. Sitaki kuenda sana kwa sababu sijui ni saa ngapi, nafikiri karibu saa 7. Masaa yangu inayoyoma. Ninachotaka kukuambia ni kwamba jichunge sana na maneno ya midomo yako, inaweza fanya uwe na ugonjwa wa kiroho. Na wakati unakuwa na ugonjwa wa kiroho, nimesema inaweka mwamba mbele yako. Mungu hawezi akakusaidia.
Hata akikuja kwako hata kusaidia, maana siku zote Mungu hutembelea kila mtu, hata awe mtoto mdogo ambaye amezaliwa. Kila siku Mungu anahakikishanga anakuja kukutembelea na kukuangalia. Na ndiposa unaangalia, unaona unaposoma Mwanzo, maandiko yanasema Adamu alipokuwa ameumbwa masaa 9 ya mchana Mungu alikuwa anakuja kila siku kumtembelea Adamu. Mpaka leo hii Mungu hajawahi kugoma. Lakini maandiko yanasema aje? Wakati alikuwa anakuja kwa Adamu, Adamu ndio alikuwa na uwezo wa kusikia Mungu anakuja, anakimbia, anatoroka. So inamaanisha kwamba dhambi inaweza kufanya wewe ukimbie mbele za Mungu, ama dhambi inaweza fanya tuwe na ukuta katikati ya Mungu, uhusiano ikatike. Na ndiposa ukisoma Isaya 54 ama 59 inasema dhambi zenu ndio zimewafanya nyinyi kuwatenganisha na Mungu. Inamaanisha dhambi mbele za Mungu inakuwa kama ni ukuta. Inafanya ukuta mbele za Mungu. Si kwamba Mungu hatakuona, atakuona, lakini anapotaka kukuja hawezi kukufikia kwa sababu dhambi zimeleta shida. Kwa hivyo tuwaje masengenyo, tuwaje dhambi, tuwache vitina, tuwache kujichanganya usherati, tuwache ulevi, tuwache mambo mengi ambayo Mungu anakataa. Naamini kwamba hakuna mtoto, na ndio maana katika kanisa nzima na dunia nzima hakuna Biblia ya mtoto. Ni sisi tunafika kanisani tunasema kuna Sunday school, kuna mafundisho ya watoto. Mafundisho ya watoto na hakunanga Biblia ya watoto. Nani ashai kuona kuna Biblia ya watoto? Ni sisi wanadamu tunachanganya hata kizazi chetu. Madhehebu za zamani hazikukuwa na mipaka za watoto na watu wazima. Lakini sisi watu tulio spiritually sana ndio tunachanganya dunia na kizazi cha sasa. Unasema kuna Sunday school, unasema kuna mafundisho ya watoto. Mafundisho ya watoto ni gani? Wakati sheria ni hiyo hiyo tu, kama usiibe usiibe, kwa mtoto kwa mtu mzima. Usiue usiue, kwa mtoto kwa mtu mzima. Hakuna mtoto. Na siku zile za Nineve, maandiko yanasema alipotumwa Yona Nineve, alipofika basi hata ng'ombe, ndama, mifugo, kondoo, watoto na watu wazima walifunga. Na hata kitambo, enda kwa wanasabato ama watu wa Jumamosi uone siku ya Jumamosi hawakuli, hawakunywi. Inamaanisha kwamba sheria haina mtu mzima, sheria haina ng'ombe na haina mbuzi. Sheria ya Mungu ni ya Mungu tu. Na ndiposa nilihubiri hapa last time nikasema kwamba ng'ombe kwa sasa wakati wa hata hapa nchini Kenya, ng'ombe ikiweza kugonga katika hali ya desturi ya wazee, inakigonga wewe wanakuangalia mzuri, ikikuua wanaiua, hawezi waacha ishi. Na vile vile katika sheria ilikuwa ukiua mtu na wawa hapo hapo, hakuna kuishi. Lakini tumetenga sheria sasa, tumesema sheria iko katika wanyama, haiko, ni ya watu peke yake, na hata wao watu wafuate sheria. Wengine wanasema hiyo sheria tulipita zaidi wakati wa neema, hatuko kwa vitabu vya kale, hatuko kwa maneno ya kale. Ndio, hatuko kwa maneno ya kale. Musa alipewa sheria, sheria hiyo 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 tu inasimama. Yesu akaleta mbili, lakini hiyo mbili ni ya kumeza hii yote iliyobeba 10, maana Mungu mlishindwa kubeba. Yesu akasema hiyo niliyoleta yangu ni upendo tu. Mkipendana nyinyi kwa nyinyi hakuna atakayeiba. Mkipendana nyinyi kwa nyinyi hakuna yoyote atakayepiga mwingine. Mkipendana nyinyi kwa nyinyi hakuna atakayeona msichana barabarani aseme hey, nyama. Hakuna atakayeona mwanaume kijana aseme hey, huyu ni mhandisi. Hapana, ataona ni dada yake ama ni brother yake, na atamuongelesha kibradha. Kwa sababu ya upendo. Lakini wewe uko pale unasema hatuko kwa sheria. Unataka wewe unaendelea kuiba tu. Wengine hata wanaiba katika ndani ya ulimwengu wa kiroho wanaiba. Huko hapa niko na mwanamke unaangalia na macho unatamani tu. Alafu unasema wewe si mwizi. Unasema I wish huyu ningeenda naye. Wewe bado ni mwizi. Hiyo sheria iko ndani yako inafanya kazi. Imeandikwa. Tunahitaji neema ya Bwana. Tunahitaji neema ya Bwana. Kwa hivyo maandiko imesema ya kwamba Yesu akawaambia, niliwaambia mkiniamini mtakuwa mnaishi. Kuna watu ambao wanatembea katika wokovu, wanakuja kanisani lakini hata hawajaokoka, ama wanafikiria, wanadhania wokovu. Wokovu haudhanii.
Wokovu haina mtu wa kanisa na mtu aliye nje. Wokovu ni kuamini tu. Yesu anasema mkiniamini, mkiniamini utakuwa unaishi na utaishi, hata ukifa utakuwa unaishi milele. Watu wengi tunateseka kwa sababu hatujui njia. Tuko katika mateso maana hatujui njia. Kumbuka huyu Mariamu anamwambia Yesu, mimi nilijua huyu atafufuliwa siku za mwisho, sikujua anafufuliwa saa hii. Na ndio anamwambia hapana, saa hii ndiyo anafufuliwa, na ndio maana alimfufua Lazaro. Lazaro akatoka nje. Akamwambia mfungueni sanda, basi mwendeni mkamuoshe. Niko hapa, sitaki kwenda mambo mengi. Nilisema kitabu hiki nikipata nafasi nitakuja kukifundisha vizuri kusudi uelewe. Lakini swali ambalo nataka nikuulize leo, unaposoma hiyo 11:35, Yesu aliposikia habari za Lazaro kwamba amekufa, Lazaro amekufa, Yesu akalia machozi. Wewe ambaye uko ndani ya nyumba ya Mungu unanitazama leo, ama wewe uko online unanitazama leo, ni kipi ambacho umemfanyia Mungu ambapo sasa hivi Mungu unapopata shida ama unapokuwa umeingia kwenye changamoto, Mungu akiangalia mwenyewe anaanza kulia tu, anahuzunika kwa ajili yako na anasema liwe liwalo, sitakubali magonjwa haya yamuue huyu mtu. Ni lipi ambalo umemfanyia Mungu ambapo wakati una shida Mungu anakuangalia na anageuza ile shida yako kuwa sio shida ya kukuua, anageuza shida yako kuwa si shida ngumu? Ni lipi ambalo ulimfanyia Mungu ambapo anaweza akakutazama ukiwa kwa shida akashuka mwenyewe akakuja mwenyewe kama vile Yesu alimkujia Lazaro? Yesu alisema liwe liwalo, ugonjwa huu utamtukuza Mungu, hautamuua Lazaro, hautakuwa wa mauti. Mwana wa Mungu, nataka tukaweze kuepukana na dhambi, tuwe tunatenda mambo mazuri mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu, alikuwa na uhusiano na Yesu. Kwa hivyo tengeneza uhusiano wako mzuri na Yesu kusudi unapopata shida Yesu na yeye pia awe at least alie kwa ajili yako, at least aumwe kidogo. Si tu wakati unatembea tu wewe upo tu. Sasa tumehubiriwa kuhusu kuheshimu wazazi. Kuna watoto ambaye wazazi wakiongea anamtupia mdomo. Kuna mtoto ambaye mzazi akisema yeye anamwambia unaniambia nini madhe? Hii ni enzi yangu. Hii ni wakati wangu bwana, mimi ni chenzi. Wacha na mimi nisherekee na wenzangu. Kusherekea si kosa, sawa, lakini mzazi amekushinda miaka, yeye anaona mbele yako, na hakuna mzazi ambaye anazaa mtoto akakosa malengo juu yake. Kumbuka wakati wewe pia una enjoy ndani ya chenzi yako, una enjoy generation yako, na yeye pia ana mipango kwako. Hata kama wewe pia una mpango, una mipango zako. Kumbuka yeye ni mzazi wako, amekuzaa. Na wazazi pia mjue kwamba unapozaa mtoto ndio unaweza kuwa na malengo kwake, lakini kumbuka na yeye ana malengo yake. Kwa hivyo tuweze kuzingatia sana mafundisho ya siku ya leo ambayo tumefundishwa yote, na pia kuweza kujichunga sana tusiwe wagonjwa wa kiroho, maana dunia ya saa hii na kanisa ya saa hii ni kanisa iliyo na zinaa, kanisa ambayo tumefikia msimu wa kanisa ya Korintho, kanisa ambayo Paulo alifikia mahali ya kuambia hapana, wanawake tufunge vitambaa, wanaume mtoe makofia, kwa sababu yani mtu anaitwa Paulo alikaa akajua kwamba wanawake wasipofunga vitambaa wote wanyoe, na huku malaya wananyoa. Ama malaya wakati hiyo ilikuwa ni wakati wa usherati, ilikuwa mingi katika Korintho. Ndani ya kanisa watu walikuwa wanarudiana tu. Mchungaji anachukua huyu mwanafunzi ama anachukua mshirika wake, mshirika anachukua mama pasta ama anachukua mtu katika madhabahu, na ikawa kwamba paka magonjwa gonoria imeingia kwenye madhabahu. Ndiposa Paulo akasimama na kusema hapana, wanawake, kwa sababu nimehubiri na nimeona malaya wameanza kuokoka. Na malaya wakati huo walikuwa wananyoa kipara kama wale watu waliofisha waume. Akasema hapana, Malaya kwa sababu wameokoka na wamekuja kanisani, hawa watu wenye wako kanisani wanawacha nywele, watajua hawa ni malaya. Kwa hivyo kutakuwa na tofauti ya malaya na mtu ambaye ameokoka. Akawaambia basi nyinyi wote mkafunge nini? Vitambaa kusudi mfanane. Na sasa hivi tuko katika msimu ule ambao ni wa Korintho. Kanisa imelewa na mvinyo wa Jezebeli. Kanisa imelewa. Kanisa imelewa na kileo cha dhambi. Hatujielewi. Tutoke huko. Tutoke katika zinaa ya kiroho. Tutoke huko katika ile hali ya magonjwa za kiroho. Magonjwa ya kiroho ndiyo yamefanya Mungu atusaidie. Magonjwa ya kiroho ndiyo yamefanya Mungu amekimbia. Maandiko yanasema wale Yesu anawaambia twende tumfufue, twende tumuamshe, wanamwambia hapana, tulikimbizwa huko. Kwa nini? Anawaambia hapana. Ile magonjwa saa hii kwake imeshafanya nini? Imeshapungua kwake, kumekuwa mchana. Wewe mwenyewe usipotubu na usipokuwa na marafiki wa kushika mkono, wewe unatembea hauna hata rafiki, unaishi kanisani hauna rafiki wa kanisa. Wengine wako kanisani wameokoka, marafiki wao wote ni watu wa dunia. Mwingine aliniambia hii mali ya dunia yote ni yetu, tusipofanya urafiki nao tutatajirika wapi? Fanya urafiki ndiyo sawa, lakini kumbuka kwamba wewe na kwenu, wewe na kwenu, kando na kufanya urafiki na mtu wa dunia, una kwenu na una watu wa kwenu. Huenda siku moja mtapatana huko. Maandiko yanasema kwamba tajiri na Lazaro, tajiri wakati ambapo amekufa, maana Lazaro alimtangulia, akifikiria watapatana pamoja, maandiko yanasema hapana. Kumbe kukawa kumewekwa mipaka katikati yao, na tajiri anasimama tu akiangalia ule Lazaro akiwa kula na kula raha, na huku anateseka, akaanza kusema hapana, kumbe ningelijua, kumbe hatungepatana. Nilifikiri tutapatana niendelee kutesa huyu Lazaro. Kumbe kuna utofauti wa Mkristo na mtu aliyeokoka. Hivi licha kwamba anakusaidia, even though anakusaidia sawa, akusaidie tu, lakini usisahau Ukristo wako na wokovu wako. Shimo yake tofauti, yako tofauti. Maandiko yanasema wafu wazikane wenyewe, maana wafu wanagwama makaburini, lakini waliookoka roho yao inaamuka na kuenda, inapelekwa paradiso. Maana niliwaambia wakati nilihubiri nikasema kwamba kuna watu ambao wanalala makaburini ambaye hawajaokoka, na mpaka leo hii waganga na wachawi wanatumikishanga wale watu, na hao watu ndio hata politician leo. Ukisikianga politician, kwa mfano sasa hii Raila alikufa juzi. Kwa wale wazee ambayo wanataka kuwa politician kama Raila, utaanza kuona wanalipa pesa na kwenda kwa kaburi ya Raila kusudi waamushe spirit ya Raila iingie ndani yao, ianze kufanya kazi ndani yao. Sio kama mnanielewa hiyo. Hiyo ni kitu kawaida kwa watu wa dunia ambaye hawajaokoka. Na kwa hivyo kama hujaokoka, roho yako iko pale. Iko pale tu, itaweza ikaamushwa. Lakini aliyeokoka hawezi akaamushwa. Utaamushwa wapi wakati uko paradiso? Ila usichanganyikiwe hapo, kwa sababu siku za kitambo watu walikaa pamoja, siku za kina Musa, siku ambazo ni za kina Samueli. Maana maandiko inasema kwamba Sauli alienda akamwamsha Samueli akiwa kaburini, alienda kwa mganga akamlipa, akaenda kumwamsha Samueli, kwa sababu alikuwa anasema anataka Samueli amwambie kama ataongoza tena. So kwa wakati ule kukuwa kumefunguliwa paradiso? Hapana. Si kama mtu ananielewa. Paradiso ilikuwa imechukuliwa ufunguo. Mwenye alikuwa na ufunguo wa paradiso alikuwa ni shetani. So shetani alikuwa amefunga paradiso akawacha kuzimu tu. Watu wote walikuwa wanaenda huko kuzimu. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu alipokufa alienda mpaka kuzimu. Kwa nini hakwenda paradiso? Inamaanisha watu wote waliyekuwa duniani, waliokuwa wamekufa wote, wale wote wenye miujiza walikuwa sehemu moja ya kuzimu tu. Na ndio maana Yesu akaamua kwenda kuwatoa huko. Na ndio maana unaposoma maandiko yanasema walionekana katika muji na watakatifu wamefufuka. Lakini saa hii haiko hivyo. Saa hii kuna shimo katikati ambaye huyu nabii Luka alikuwa anasema. Ile maandiko ya Luka aliyeandika ya kusema tajiri na Lazaro ilishatimia. Saa hii ukikufa Wewe hujaokoka unagoma pale makaburini. Wewe unakuwa mali ya waganga. Wale wanaenda kwa uganga unawekwa kwa kanyungu pale. Wewe ndio mganga anapika chaka chaka chaka. Anauliza mababu, mtu wangu amekuja. Kuna shida ya ndoa, mnaonaje? Unawekwa hapo. Utaishi hapo hapo. Lakini aliyeokoka yuko paradiso anakaa, amevalishwa nguo nyeupe, anangojea Yesu kufanya nini? Anangojea Yesu kurudi mara ya pili. Mimi sijui kama unajua Yesu atarudi tena. Watu wako kanisani lakini wajui hili. Ni maadithi tu. Pole sana kama wewe uko kanisani. Ni maadithi tu. Chunguza siku moja. Fikiria kweli huyu Yesu alikuwepo? Fikiria kweli huyu Yesu anayemsema anakuanga? Na je, mtu akiomba anaweza kumuona Yesu? Mwingine akasema Yesu alienda atakuja kitambo, kwa hivyo hata saa hii hakuna mtu anaweza kuona Yesu. Kumbuka Yesu ni roho. Na unapotaka kujiunganisha na roho, ukimuita atakuja. Sijui kama mtu ananielewa. Ile kuja wanayosema ya mwisho ni kuja katika mwili. Mtu ananielewa, najua niko nazungumza na wana online wanayonitazama. Kwa sababu ni changamoto, unaweza kuwa na tunaambiwa kwamba Yesu atakuja. Na wewe unajua Yesu hayuko. Kwa hivyo hata ukienda kanisani unajua Yesu hayuko. Saa hii yuko mbinguni. Ndio maana madhambi zimekuwa mingi. So, hiyo kusema atakuja ni kukuja katika mwili. Ndio atakuja. Lakini saa hii ukiwa umeokoka ukimuita Yesu spiritually, Yesu ni roho na atakuja, atakuhudumia. Kuna watu wengi sana ambao wamewahi kupatana na Mungu na kutembea na Mungu. Na Biblia inasema kwamba hata mambo mengi Yesu alifanya hii kuandikwa. Inamaanisha kuna vitu vingi vinaendelea katika dunia hii ambavyo hata Biblia haijajua. So, niko hapa kuwatia nguvu na kuambia tuaje dhambi, tutafute Yesu na tutafute mafunzo yaliyo kweli na tufundishe watu mafundisho yaliyo kweli, na sisi tunajifunza tutafute mahali pazuri pa mafundisho ya kweli kusudi tujifunze. Cha maana ni kutafuta Yesu. Siku moja niliwaambia kwamba wakati nilikuwa katika tabu nyumbani kwetu, wakawa wamezika mgomba wakijua nilikufa, sitawahi rudi tena. Siku moja nilikuwa katika rumu moja, nilikuwa nimegonjeka, macho haioni, nimeendesha. Kulikuwa na wakati ulikuwa ni wakati wa Ebola. Nilikuwa katika maombi, ninaomba, naambia Mungu, hata nikifa sasa naona wenzangu wamekufa, wewe Mungu unikumbuke, kama kuna bingu unirehemu, niandike katika kitabu cha uzima. Niliweza kuona mwangaza mkubwa sana umejaa katika rumu yangu. Mwangaza mkubwa sana uling'aa katika rumu yangu, na macho yangu yakafunguka, nikawa naona. Na kuanzia hapo niliwaona malaika wawili wakitokea. Niko kwa mlango saa hiyo nimepiga magoti. Malaika wawili walitokea wamevaa nguo za madaktari, nakumbukanga mpaka saa hii. Wakikuja na katika walikuwa na vikapu kama hizi vikapu za supermarket zile za kubeba vitu, wameweka visu. Waliponifikia kwa mlango nikashtuka, nikaamka kama macho yangu inaona, nikawa nimepona mpaka leo hii. Hapo ndipo nilishika wokovu wangu na nguvu na kujua kwamba kumbe unapojiconnect na Mungu, utakapomuita Mungu atakuja. Malaika wapo wanatembea na wanaonekana. Lakini shida ambayo iko, dunia imelewalewa na mfinyo wa Isabeli. Hakuna mafundisho ya kweli. Watu wanasoma Biblia hawaelewi. Wanasoma Biblia wanatumia elimu, hawatumii spiritual. Kwa hivyo hata saa hii hakuna mtu anaweza kusimama. Ukisimama waambie Mungu, malaika alinitembelea, nilimuona malaika, nilimuona Mungu, mtu anakuangalia anakuambia wewe unaanza kudanganya, na hata atakimbia mwingine kwa sababu haamini. Na hata mapasta wengi na watu wengi, hakuna mtu anaweza hubiri ujumbe hiyo kwa sababu wengi ni wa kusoma. Tangu mwanzo kama kulikuweko malaika, kama malaika alimfungulia Peter gerezani, Peter akatoka na mwili akaenda nyumbani. Ulimwengu wao hujajengwa upya, dunia haijajengwa upya, bado ni hiyo hiyo. Ina maana wale wapo. Kwa hivyo nikifika tamati, tujitenge na dhambi tukitaka kumuona Mungu, tujitenge na dhambi tukitaka kuona wale malaika, tukitaka kumuona ule Yesu ama Mungu, tukitaka mambo yetu yaendelee. Mungu awabariki sana kwa wakati huu. Ninapofika tamati, unaweza inuka tu kwa miguu yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza inuka kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Yesu. Sante kwa sababu unatosha. Sante Bwana. Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Umeinuliwa na umetukuka Bwana. Una nguvu na mamlaka. Una nguvu na mamlaka. Oh.
Tunapoomba kwa jina la Yesu, naamini kwamba Mungu ataenda kukubariki. Hata wewe ambao unanitazama pale online, maybe ujumbe wa leo haujakufikia kwa sababu niliuandaa kwa haraka, lakini siku nyingine niseme tu kwamba endelea kuconnect na mtandao ule, endelea kuconnect na hii TV ya Christ View, na endelea pia kushare ujumbe huu. Siku ambaye Mungu atanipa nafasi, nitakuja, tutashiriki, tutashare kusudi ukaelewe sana. Lakini ombi langu kwako leo nikwambie kwamba wacha kubahatisha na amini Mungu yupo. Unapomtafuta anapatikana. Na salvation is personal. Tafuta Mungu katika hali ya siri peke yako, kwa sababu nimekuja kuelewa wokovu wa umati, wokovu wa kanisa ndio umefanya tunapotea. Wokovu wa kanisa ndio umefanya watu wengi hatujielewi. Wewe unasema umeokoka kwa sababu unaendanga kanisani. Unasema umeokoka kwa sababu wewe ulizaliwa baba yako ni pastor, ulizaliwa mama yako ni mchungaji, ama mama yako anaenda kanisani, mkaanza kwenda kanisani. Tafuta Mungu kivyako. Na nimekupatia very dangerous thing ambaye kinaweza kufanya wewe uwe spiritually sick na ifanye Mungu asikuzungumzie wala Mungu asikuhudumie. Usikuwe mtu wa fitina, mtu ambaye una hasira nyingi, usiwe mtu wa masengenyo, mtu ambaye wewe unakaa tu pasipo kujielewa. Jitakaze siku zote, Mungu atakupatia neema. Amini tunapoomba. Mimi naamini kwamba kuna nguvu katika maombi. Sijui wewe unaamini nini? Sasa hii nimekuambia kwamba kuna mtu aliyekuwa anakufa, lakini kwa kumwekelea mkono tu alipona na sasa hivi anatembea. Kwa hivyo amini ninapoomba, kila situation ngumu unayopitia najua kwamba inaenda kuisha. Mambo magumu unayopitia yanaenda kuisha. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kukuinua. Umekuwa Mungu mwema, umekuwa baba kwangu, na wewe ni baba bado, Mungu wa yatima, Mungu ama Bwana wa wajane. Niko hapa kukutukuza, kusema ni asante. Asante sana Mungu, umekuwa pamoja nami. Asante pamoja na malaika wako ambao umewatuma katikati yetu, na kushukuru kwa sababu wanawahudumia watoto wako sasa. Malaika wako wanawahudumia watoto wako sasa. Ninapozungumza hivi, mimi naamini kwa utendaji wako Yesu Kristo. Malaika wako wanamhudumia mtu hapa. Ninapozungumza hivi, na ninaamuru kwa jina la Yesu ya kwamba wewe ambayo unanisikia na unasikia sauti hii, malaika aibishe katika mlango wako, bishe rohoni mwako, malaika wa Bwana akubishie katika akili, katika mawazo. Na kwa dakika hii ninapozungumza hivi, nimeamuru, I command the angel of God to walk around you right now, to surround you, to compass you with the power and to control your realm of spirit in the mighty name of Jesus. Malaika wa Bwana akutembelee sasa hivi, aanze kubisha ndani yako. Watu ambao hawajawahi kuona malaika, kuanzia leo wakafunguliwe macho katika jina la Yesu. Nasema tena, watu ambaye hawajawahi kuona malaika sasa hivi wakafunguliwe macho. Watu ambaye hawajawahi kusikia sauti ya Mungu wakasikia sauti ya Mungu kuanzia sasa hivi, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na akutembelee, mwana wa Mungu unayenitazama, unayenisikia, wewe uliye katika madhabahu hii, na kuanzia sasa hivi, sasa hivi katika jina la Yesu, nguvu za Bwana zinatembea, zinashuka kama kizulizuli chini ya miguu yako na katika kichwa chako kinakutingiza kama upepo, in the mighty name of Jesus. Oh my God, asante Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu unawatembelea watu walierogwa miguu zao, watu ambao wamefungwa roho zao, wamefungwa nafsi, waliofanyiwa madawa, waliyenenwa maneno yaliyogeuka kuwa roho, yakakuwa kamba mifungo, yakakuwa ni nyororo za chuma, na katakata kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Watu wa Mungu waachiliwe, waachiliwa kwa jina la Yesu, waachiliwa in the mighty name of Jesus. Funguliwa wewe ambao hujajua wokovu wa Bwana, funguliwa kwa jina la Yesu by power in the mighty name of Jesus. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost right now on you in the name of Jesus. Bwana, fungua vizazi, fungua vizazi vya watu, fungua mawazo ya watu, wape akili ya masomo watoto walio katika nyumba hii, fungua akili zao, wape akili ya masomo, wape veva, vibali, neema mbele za watu kuzungumza na hata mashuleni. Watu wote walio katika nyumba hii, viongozi, waimbaji, wape vibali katika uimbaji, katika sauti, wape vibali vya sauti, wape vibali vya huduma ya kuimba, wape vibali hata wachungaji. Kuna wachungaji ambaye wanapohubiri wana ujumbe, wamesoma kweli, wana ujumbe, lakini hawana vibali vya watu. Watu wanafika tu wanaondoka. Mungu wa majeshi, naomba vibali leo katika jina la Yesu, vibali vya wachungaji, vibali vya wainjilisti, vibali vya manabii, vibali ambavyo ni vya walimu katika jina la Yesu. Nimegundua kwamba kuna watu wainjilisti wazuri, kuna watu walimu wazuri, lakini hawana vibali, na wengine hawana mahali pa kufundisha, wengine hawana mahali ambapo wanaweza kusimama kusudi waweze kufanya upasta wao. Mungu, fungua njia zao, milango zao, madirisha katika jina la Yesu. Watu ambao wanateseka kwa ajili ya makazi ngumu, Mungu wa majeshi, wewe ndiye Mungu unayepeana neema, Mungu unayepeana kibali kwa watu, wape vibali wapate kazi ambazo ni kazi za watumishi, kazi ambazo zitafanya wakutumikie, kazi ambazo zitafanya wakuinue katika jina la Yesu. Kuna watu wako online Bwana, wamefungua biashara zao, biashara haziendi, zinaanguka. Kuna wengine ambao ni wagonjwa, Mungu watembelee. Unapotembelea wenye biashara, tembea hospitalini, tembea kwa walio wagonjwa, tembea kwa walio ambaye hawana kazi, tembea kwa watu walioshindwa kuoa, tembelea kwa watu walioshindwa kuolewa, tembea kwa watu ambao wanapanga maendeleo. Wengine wanangoja passport za kwenda nje, wengine wanangoja, wanatamani kwenda nje lakini wajaenda. Baba, waunganishe katika jina la Yesu. Hakuna kama wewe. Ninapoomba hivi sasa, Roho Mtakatifu, kwa nguvu zako na kwa nguvu zako Roho Mtakatifu, na kwa uwezo uliyeweka ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, aliyekuja hapa akiwa mdhaifu apokee nguvu katika jina la Yesu. Ninapoomba haya machache katika jina la Yesu, na mtu aseme amen. Sema amen. Mungu akubariki sana wewe unaonitazama. Nafikiri tumefika mwisho wa ibada siku ya leo. Wewe ambao ulikuwa unatazama online, niseme tu kwamba endelea kuwa unajiunganisha na ibada hii kila siku na kila wakati. Tunakuwa na ibada katikati ya juma. Endelea kujiunganisha, na pia kama una uwezo uko pale unatazama, madhabahu hii inataka watumishi, inataka watendakazi, na nyumba hii inahitaji iwe na mavuno. Kwa hivyo unatutazama pale, nasema tu unatutazama na uko willing kusema unaweza fanya kazi ya Mungu, unaweza taka kutumika ama unataka ujiunge na sisi kusudi tuendeshe ibada ya Bwana, injili ya Mungu, tupige vita vya mbinguni. Basi nikukaribishe tu niseme kwamba karibu, na Mungu atakupa neema, Mungu atakujalia sana. Pale katika hiyo runinga kuna namba pale inapita, wale waliotaka kujiunganisha kwenye sadaka, kwenye fungu lao la kumi, na maybe unataka kujiunganisha kwa vile Roho anakuambia. Kuna watu wako pale nyumbani wanasema wameteseka sana, wanashindwa cha kufanya. Unaona unataka kujiunganisha kufungulisha mambo yako, unaweza tuma ujumbe pale ama tuma sadaka yako pale, na utaona njia za Mungu zikionekana kwako. Mimi nimefika mwisho. Mungu awabariki sana tutakapokuwa tunakutana tena ninapoleta kiongozi wa ibada.
Thank you, thank you. Asante sana mchungaji. May God bless you for that word. May the Lord lead you and continue to uplift your family. I want to thank you, viewers. May God bless you wherever you are. We are Kisima Ministries, situated at Soweto. May God bless you so much. And I know you have received what is yours. And I know God is going to uplift you. So please, may Continue to share, subscribe, and like it, and God is going to bless you. Shalom, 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 wherever you are, in the name of Jesus. So, wenye wamekaa tunaweza simama as we say the grace of our Lord Jesus, in the name of Jesus. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom. Till we meet on Wednesday. Wednesday we have service, Bible study on Friday. So may God bless you as we go home. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.